Katika taarifa nyingine, mazishi ya baadhi ya askari waliokuwa kwenye helikopta iliyopata ajali na kusababisha kifo cha aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla yameanza kufanyika leo, huku Wakenya wakijiandaa kumuaga rasmi kiongozi huyo katika tukio la kijeshi lililopangwa kufanyika kesho. Ogolla alifariki dunia katika ajali ya ndege iliyotokea jana mchana, kwa mujibu wa maelezo ya familia yake yaliyonukuliwa kwenye vyombo vya habari leo. Anatarajiwa kuzikwa kesho kutwa Jumapili kijijini kwao Siaya, katika eneo linaloelezwa alikuwa ameliandaa mapema kabla ya mauti kumfikia. Rais William Ruto ametangaza siku tatu za maombolezo kufuatia kifo hicho, na ikulu ya Kenya imesema chanzo cha ajali hiyo kitachunguzwa. Hata hivyo, Wakenya watatu mashuhuri, wanasiasa Raila Odinga na Martha Karua pamoja na jaji mkuu mstaafu wa Kenya Willy Mutunga, wametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina, wazi na wenye weledi utakaoeleza kwa kina chanzo cha ajali za ndege na helikopta za jeshi la Kenya zilizotokea katika miaka ya hivi karibuni. Karua alisema kitendo cha mtu wa hadhi ya mkuu wa majeshi kufa katika mazingira ya Ogolla hakiwezi kukubalika na kwamba ni muhimu uchunguzi ukafanyika ili kufahamu nini hasa kilitokea na hatua gani zitachukuliwa kuepuka kutokea kwa ajali za namna hiyo kwenye miaka ijayo. Na pamoja na ajali ya helikopta iliyotokea jana na kusababisha kifo cha mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla, pia kuna viongozi kadhaa wa nchi hiyo waliopoteza maisha kutokana na ajali za usafiri wa anga. Tukukumbushe tu, George Saitoti alikuwa waziri wa mambo ya ndani Juni 10 mwaka 2012 alifariki katika ajali ya helikopta aina ya Eurocopter AS-350 aliyokuwa amepanda kuanguka katika misitu ya Ngong. Saitoti aliyewahi pia kuwa makamu wa rais wa Kenya alifariki pamoja na naibu wake Orwa Ojode na waziri wao na walinzi wao wawili. Mwingine ni Kipkalya Kones aliyekuwa waziri wa miundombinu wa Kenya alifariki Juni 10, 2008 akiwa na mbunge wa zamani wa Sotik Lorna Laboso baada ya ndege aina ya 5Y-BVE waliokuwa wamepanda kupata ajali katika eneo la Narok. Mwingine ni Mirugi Kairuki aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Mirugi na wabunge watano walifariki dunia katika ajali ya ndege aina ya Y-12 iliyoanguka eneo la Marsabit Aprili 10, 2006. Wabunge waliofariki walikuwa ni Bonaya Godana wa North Horr, Guracha Galgalo wa Moyale, Abdi Sasura wa Saku, Titus Ngoyoni wa Laisamis na Abdullahi Adan, bunge la Afrika Mashariki. Mwingine ni Ahmed Khalif aliyekuwa waziri wa kazi wa Kenya. Ahmed Khalif alifariki dunia katika ajali ya ndege iliyotokea Januari 24 mwaka 2003 katika mji wa Busia, lakini mawaziri wenzake walinusurika katika ajali hiyo ambao ni Raphael Tuju aliyekuwa waziri wa utalii, Lina Kilimo aliyekuwa ofisi ya rais na Martha Karua aliyekuwa waziri wa maji wakati huo. Mwingine ni Ishmael Chelanga ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Mashariki na alifariki Julai 7, 1996 baada ya helikopta aliyokuwa amepanda kuanguka katika eneo la Marsabit. Pia watu 9 walifariki katika ajali hiyo. Na mwingine ni Bruce Mackenzie, waziri wa zamani wa kilimo wa Kenya aliyehudumu enzi za utawala wa rais wa kwanza wa taifa hilo Jomo Kenyatta, alifariki dunia Mei 24 mwaka 1978 baada ya ndege yake kuanguka kwenye misitu ya Ngong baada ya bomu lililokuwa limetegwa kwenye ndege hiyo kulipuka.
Na tunaye hapa Edwin Kegoli, mwandishi wa habari kutoka Kenya. Kegoli, kwanza poleni, na wananchi wa Kenya wanazungumzia vipi kuhusiana na msiba huu?
Naam, tunaendelea kupoa kuhusiana na mkasa wa ajali ya ndege ambao ulifanyika hiyo jana na kumuua jenerali wa majeshi vile vile na majeshi wenzake waliokuwa wameabiri ndege hiyo. Wananchi walizipokea taarifa hizi kwa msikitiko na mshangao mkubwa, kwa maana jenerali wa jeshi ni mtu wa pili ambaye analindwa sana baada ya rais, na swala ambalo lilitokea limewashangaza Wakenya na wataalamu wa kiusalama bado wanauliza maswali kuhusiana na mkasa huu.
Rais Ruto tayari amemteua kaimu mkuu wa majeshi. Kuna uwezekano sasa huyu ndiye hatimaye atachukua nafasi yake ama kuna mwingine ambaye anatarajiwa?
Naam, kuna uwezekano ataendelea kutekeleza masuala ya mkuu wa jeshi, na wakati Rais William Ruto ameweza kumteua katika wadhifa wa acting ni basi tutakuwa tunasubiria masuala ya muda tuone ikiwa atamteua kama jenerali wa majeshi ama atamteua mtu mwingine, lakini kuna uwezekano kwamba huenda akakuwa jenerali wa ama mkuu wa majeshi Kenya.
Awali umegusia hapo kuhusiana na maoni ya watu wengi kuhusiana na ajali hii, lakini tumeona hapo idadi ya ajali ambazo ziliwahi kutokea za viongozi wa huko Kenya. Lakini Jaji Mutunga pamoja na Raila Odinga wenyewe wametaka iundwe tume ya wazi kuchunguza ajali hii. Kwa nini unadhani kuwa kumekuwa na vifo vingi vya ajali za viongozi kutokana na ajali ya ndege?
Naam, nimekuwa nikifuatilia taarifa ambayo Goodluck amekuwa akiisoma na hiyo historia ni kweli, na swala hili ambalo Raila Odinga ameweza kutoa taarifa kwamba uchunguzi uweze kufanyika katika ubora wa helikopta ama ndege za kiusalama haswa, kwa maana ukitazama idadi ya viongozi ambao wameweza kuaga kwa kuhusiana na mkasa wa ndege za kiusalama ni nyingi mno, na ni swala ambalo linaanza kuibua tumbo joto, kwa maana usalama wa viongozi mashuhuri katika anga sasa unaonekana kuyumba, kwa maana itakuwaje jenerali wa majeshi, mtu ambaye analindwa zaidi, ambaye usafiri wake unakuwa wa hali ya juu, anapatikana na shida kama hii sekunde chache baada ya ndege kupaa angani inaanguka na kuweza kumuua. So ni swala ambalo kitengo cha usalama, na ni vyema Rais William Ruto ameweza kuagiza wanajeshi wa kitengo cha hewa kuweza kubuni kamati ambayo itaweza kuchunguza haswa chanzo cha mkasa huu.
Asante Edwin, na kutakia jioni njema.
Asante.